Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min alyaqini ma tuhawwinu bihi alaina masaiba ad-dunya. Allahumma matti'na biasma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaitana, waj'alhu alwaritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alaina man la yarhamuna. Rabbi ma arhamak wa ma arafaka, Rabbi ma ajwadaka wa ma amjadaka, Rabbi ma a'laka wa ma aqrabaka, Rabbi ma aqdaraka wa ma aqharaka, Rabbi ma abyana kitabika wa ashadda iqabika, Rabbi ma akrama biabika wa ahsana thawabika, Rabbi ma ajzala ataika wa ajalla thanaika, Rabbi ma ahsana balaika wa asbagha na'amaika, Rabbi ma a'la sha'nika wa a'zama sultanik. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu, wapenzi watazamaji wa chaneli yenu pendwa Al-Hidayah, leo nitazungumzia kuhusiana na min adharari zina. Nitaeleza kuhusiana na madhara ya zinaa. Nitaeleza mambo 27 ambayo kwamba ni katika madhara yanayopatikana kwa kuzini. Pale Allah aliposema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, kwamba msikurubie zinaa kwa sababu yo ni uchafu na njia yake ni mbaya mno. Baada ya aya hiyo, Mwenyezi Mungu kitu akikiambia kwamba ni kibaya au ni kichafu, basi huwa madhara yake yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo wanachuoni wameyapanga madhara 27. Mimi nitaeleza machache tu katika hayo. La kwanza katika hayo, qillatu dini, ni uchache wa dini. Mtu anapozini basi dini yake hupungua. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, dhahabu lwarai, ni kuondoka alwara, yani kule kujichunga. Mtu anapoingia katika jambo la zinaa, katika bahari ya zinaa, basi ule wara unapungua. La tatu, fasadul murua, ni kuharibika murua, murua wake unaondoka, ule utu unaondoka. La nne, qillatul ghira, ni kuondoka wivu, uchache wa wivu, basi wivu unapungua kwa mtu mzinifu, basi anakuwa naye wivu kwake unapungua. La tano, ghadhabu rabbi, linaleta chuki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi. Na yote haya tunazungumza hapa yana hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La sita, sawadul wajhi wa dhulmatih, ni kuwa na uso mweusi. Inasababisha mtu uso wake unakosa nuru na kuwa na giza uso wake. Utamjua tu mtu mwenye zinaa, ile haiba inapungua katika uso wake. La saba, dhulmatul qalbi wa tamsi nurihi, ni giza katika moyo, wa tamsi nurihi, na kufutika nuru yake. Anayezini ni kwamba katika uso wake nuru inaondoka na katika moyo wake vile vile ile nuru inafutika. La nane, alfaqru lazim, ni ufakiri wenye kumlazimu mtu mwenye kuzini anakuwa na ufakiri kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La tisa, dhahabu hurmati fa'ilihi wa suqutihi min aini rabbih wa min ayuni ibadihi, Dhahabu hurmati fa'ili, ni kuondoka heshima failihi, ya mwenye kufanya hiyo zinaa, wasukutihi, na kuporomoka hiyo heshima, min aini rabbihi, kutoka katika macho ya bwana wake, wa min ayuni ibade, na katika macho ya waja wake. Mtu huyo anakuwa hana heshima, heshima inaondoka. Haya, 10, anna zani yuridu nafsahu liladhabi fi tanur min nari a'lahu dhiqun wa asfalihi wasi' alladhi ra'a an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam fihi zunatu wazawani yu'adhabun. 10 ni kwamba mwenye kuzini anaidhihirisha nafsi yake, anaionyesha nafsi yake kwenye adhabu, kwenye tanuri la moto ambalo tanuri hilo juu yake kuna dhiki, ni kufinyo, na chini yake ni sehemu pana ambao moto ambao tanuri ambalo ameliona Mtume swalla salama kwa wazinifu, kwa mzinifu na wenye kuzini wanaadhibiwa. Haya, 11, wahshatun yadauha Allahu fi qalbi zani, kunakuwa na kivumvu fulani ambacho anakiweka Mwenyezi Mungu katika moyo wa mzinifu. 12, qillatul haiba allati tunzau min suduri ahlihi wa ashabihi wa ghairihim lah, uchache wa haiba watisho ambalo huondoshwa katika suduri ahlihi, katika vifua vya wenye kuzini, wa ashabi, na wale wa jamaa zake, wa ghairihim, na wengineo, lahu, kwake yeye. 13, dhiqu sadri zani wa haraji, ni kuna dhiki ya kifua cha ule mwenye kuzini na uzito wake. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo kwamba yanayopatikana kwa mtu mwenye kuzini. Tutakuja kuendelea katika nukta inayofuatia kuanzia 14 kuendelea. Kwa macha haya tosha, billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi minkum.